Ndani ya miaka 6 inayokuja, yani kutoka sasa miaka 6 ya mbele, tutakuwa na Harmonize sasa hivi.
Miaka 6 ijayo.
Miaka 6 mitano hii katikati hapa tunakwenda nayo, haiwezi kuisha. Huyu dogo atakuwa yuko juu. Na nafikiri Diamond sasa atachobakia ni kuangalia sasa namna gani ya kushika vijana na kuwaweka pale juu, kuna nini na nini, lakini mziki atakuwa anafanya mziki kama wanavyofanya wanamuziki wa Marekani, kina P Diddy, kina nani. Uwasikie sasa hivi labda anasumbuka kufikiria albamu, kufikiria nini eh. Yaani anaangalia ni nani nimtoe nimweke hapa aimbe na mimi nichukue langu niweke mfukoni, basi hivyo itakuwa.
Wakina 50 Cent, wakina Lil Wayne,
kina Lil Wayne, kina Dr. Dre.
Unaonaje Diamond kwenda Marekani kwa mara nyingine hii sasa kwenda kuandaa video lakini pia collab na wasanii wakubwa hawa Marekani?
Ila sasa kufanya collab nao unaangalia unafanya na nani?
Eh?
Unafanya Sio collab tu kwa sababu mtu wa nje.
collab tu.
Hata watu wa nje wenyewe wako wa chini au wamewazidi hata kina Rayvanny wapo juu kuliko wao.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Unaonaje Diamond kwenda Marekani kwa mara nyingine hii sasa kwenda kuandaa video lakini pia collab na wasanii wakubwa hawa Marekani?
Nimpongeze kwa hilo, ni jambo jema, lakini kama mara ya kwanza kuna siku tulizungumza nikakwambia huu muziki bwana, mtu hawezi kubaki milele katika muziki. Na iko siku tu lazima utakuwa unashuka. Kinachotokea sasa hivi Diamond anapambana sana. Anapambana.
Yaani kwamba Diamond kwa sasa anatumia nguvu kubwa sana kuliko zamani.
Kuliko zamani anapambana kwa sababu kuna watu wanakuja kadri siku zinavyokwenda watu wanapanda juu. Kwa hiyo anapambana. Kwa hiyo hata hiyo kutoka kwenda sehemu nyingine, kwenda Marekani huko kwenda kutengeneza wimbo ni kupambana huko kwamba abaki pale. Ndio maana nimesema kwamba kuna kushuka kile boop moja kwa moja, lakini kuna kushuka unashuka taratibu, kwamba unashuka lakini kuna vitu unafanya.
Ngoja kwanza, Diamond anashuka kwenye muziki taratibu taratibu au jamaa anashuka tu?
Taratibu taratibu nahisi kama anashuka sasa hivi. Kimuziki.
Diamond anashuka.
Taratibu taratibu muziki wa Diamond unaanza kushuka. Umeona? Lakini anashuka kimuziki.
watu
Anashuka kimuziki. Na light kama Diamond angekuwa hana mzunguko mzuri wa watu au hakujiweka vizuri katika kazi zake, ina maana ingeshuka ile whoop moja kwa moja. Lakini amejitengeneza tayari, ana himaya yake, hawezi kushuka moja kwa moja kama walivyoshuka wanamuziki wengine. Atashuka step by step kutokana na ujio mpya wa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kila nyakati zina falme wake. Kwa hiyo ufalme unaelekea kuisha, japokuwa bado atakuwa mfalme kwa sababu bado atakuwa namba moja, lakini namba moja yenyewe iko vipi? Ina hang, na maana muda wote wakati wote inaweza ikashuka, kwamba kuna watu wanakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo ina maana lazima apambane sana, afanye kila jambo kubaki pale alipo, lakini hiyo haitoweza kuchukua miaka 5 au 6.
Kwenye
Kutoka sasa haiwezi kuchukua miaka 5 au 6.
Kwanza kudumu pale kwenye kudumu kwenye namba moja pale.
Kwenye ile namba moja ile haiwezi kuchukua miaka 5 au 6 kwa sasa hivi, kutokana na hao wanaokuja wanakuja vizuri sana kuja juu huku.
Unaona nani ambaye anamsumbua Diamond kwa sasa hivi ambaye unaona kabisa kwamba mwanamuziki huyu huenda akachukua nafasi ya Diamond?
Unajua nikwambie kitu kimoja kwamba kabla ya Diamond hapa alikuwa King Kiba yuko juu sana. Lakini unaweza kusema kwamba King Kiba kashuka? Hapana. Lakini Diamond yuko juu kuliko nani? King Kiba. Lakini King Kiba bado ana ubora wake ule ule. Diamond atabaki ubora wake ule ule. Lakini ile kuwa na power sasa ile kwamba kusema kwamba mwanamuziki gani hata mtu ukimtaja anasema ah, huyo fulani. Mimi naona huyu Makonde anakuja pole pole. Anachukua nafasi pole pole anakuja. Unaona? Huo ni uhalisia tu kabisa. Hata kwa hali ya kawaida tu unaangalia, kwa sababu unaangalia kama Diamond anatoa nyimbo mbili, mtu anatoa nyimbo moja, lakini unaona kwamba hii moja inatembea sana. Kwa hiyo hiyo ndio dalili kwamba sasa kuna mabadiliko makubwa katika muziki kule tunapoelekea, kwamba hawa waliokuwepo wanaanza kushuka, hawa waliokuwa juu wanaanza kushuka, waliokuwa chini sasa anakuja kuchukua nafasi ya kwanza, aliyokuwa namba mbili anakuja kuchukua labda namba moja au hata namba tatu anakuja kuchukua namba moja, kwa sababu ilikuwa namba moja Diamond, namba mbili King Kiba kwa mimi, lakini anakuja Harmonize. Lakini kutokana na hali ya sasa hivi inavyokwenda, naona hawa watu wawili hawa wazee wenzangu hao wanapitwa na huyu dogo, anakuja juu sana taratibu tu, mdogo mdogo tu, wala hatumii nguvu. Unajua hivi vitu havitumii nguvu, kwa sababu wanaipandisha hawa na muziki ni sisi mashabiki na wasikilizaji, sio wao wenyewe. Unaweza ukatumia chochote kile, lakini ikawa bure.
Si unaona hata Divoice kuna vitu vimefanya chungu mzima, lakini bado yuko pale. Lakini hawa nani wamekuja Misso Misondo hawakutumia nguvu, automatically tayari watu washafahamika mji mzima. Kila ukienda, kila mtu anamposti, kila watu wanawaposti hivi nini, wanafurahishwa nao. Umeshaona? Sasa na hii inavyokuja ni hivyo hivyo kwamba pole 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 pole. Kwa hiyo naona anakuja juu, ambaye anamtishia Diamond ni Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize ndio tishio la Diamond.
Ndio, ni tishio la Diamond.
Mashabiki wa Diamond wanakataa kwamba Harmonize hamtishi mtishi hivi ama haitatokea Harmonize kuchukua nafasi ya Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava. Mashabiki wa Diamond bado wanapinga hilo.
Unajua ushazungumzia shabiki. Unajua shabiki siku zote anataka mtu wake yule anayemshabikia. Maana wewe unashabikia liwe jema, liwe zuri, lakini kama unajua muziki na unausikiliza muziki vizuri, unaufahamu vizuri, lazima unaona kabisa nani yuko juu na nani yuko chini, nani anapanda na nani anashuka. Kwa sababu utakuwa unaangalia muziki unaopigwa, uangalii mtu. Sasa hawa wanaangalia mapenzi ya mtu. Sasa mimi siangalii mapenzi ya mtu, mimi naangalia muziki. Mara ya kwanza nilikuwa nakwambia kabisa na naendelea kukwambia, namba moja bado atabakia Diamond, lakini haimaanishi atabaki pale milele. Kila falme zina nyakati zake. Kwa hiyo zile falme zake zinaelekea kuisha, kuchukua mtu mwingine ule ufalme, na mtu ambaye anatarajiwa kuchukua ufalme ndio huyu Harmonize. Ndio maana nakwambiaje, ndani ya miaka 6 inayokuja, yani kutoka sasa miaka 6 ya mbele, tutakuwa na Harmonize sasa hivi.
Miaka 6 ijayo.
Miaka 6 mitano hii katikati hapa tunakwenda nayo, haiwezi kuisha. Huyu dogo atakuwa yuko juu. Na nafikiri Diamond sasa atachobakia ni kuangalia sasa namna gani ya kushika vijana na kuwaweka pale juu, kuna nini na nini, lakini mziki atakuwa anafanya mziki kama wanavyofanya wanamuziki wa Marekani, kina P Diddy, kina nani. Uwasikii sasa hivi labda anasumbuka kufikiria albamu, kufikiria nini eh. Yaani anaangalia ni nani nimtoe nimweke hapa aimbe na mimi nichukue hela yangu niweke mfukoni, basi hivyo itakuwa.
Wakina 50 Cent, wakina Lil Wayne,
Kina Lil Wayne, kina Dr. Dre, umeona kina Doggy Doggy, kina wengi tu sasa hivi uwasikii, umeona. Lakini haina maana wameacha mziki wale. Bado wanaendelea na mziki, lakini kuna watu wanawatumia sasa. Wanaona mimi sasa umri umeshakataa, akili imeshachoka ya kuandika, ya kufikiria. Sasa hivi kuna mambo mapya. Wakati niliokupita mimi sio wakati huu. Sasa hivi kuna vitu vingine. Kwa hiyo inatakiwa akili mpya. Anachukua mtu anamweka pale, anampa njia za muziki zinakuwa hivi zinakuwa hivi, anaweka hela pale, mtu anakuja anapiga, anachukua hela yake iliyobakia na yeye hivi, maisha yanaendelea.
Labda mzee wangu Kilungi, ulishawahi kutafakari labda ni mambo gani ambayo huenda yanamshusha Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka nafasi yake kama inachukuliwa hivi na vijana wadogo hawa kina Harmonize, Rayvanny na wanamuziki wengine kutoka Tanzania?
Sababu ni wakati tu kaka.
Ni wakati.
Wakati ukifika yani haunaga nani, kwa sababu mimi kama ninavyokuambia kwamba akili, unajua kazi ya muziki natumia sana akili. Lazima uandike, ujue kuandika. Kama unataka muziki mzuri wewe unaandika mwenyewe, unatia sauti mwenyewe, mashairi unatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo na kila siku watu wanakuchallenge ujue. Mtu anatoa hichi, unasikia huyu anatoa hichi. Kwa hiyo unaweza ukaandika wimbo afu ukaja ukaufuta wote. Ukaona ah, hapa sijafanya kitu kutokana na hao jamaa waliotoa, ah, sijafanya kitu. Mwisho wa siku unachelewa. Umeona? Unachoka, unachoka. Waulize hao wanaandika andika nyimbo. Yaani una nani anaandika afu baadaye anasikiliza mtu aliyotoa, anaona huu wimbo tayari, mashairi yangu yako tayari, nishatia na sauti. Nasema ngoja nisubiri kidogo. Kwa hiyo ni wakati umeshafika, ameshachoka. Ameshachoka. Hakuna kingine, ni hicho tu kwamba amechoka sasa hivi. Kwamba wakati umefika kwamba ameshachoka. Pole pole sasa. Hata ndio hivyo tu.
Taratibu.
Taratibu yani.
Wanasema mwendo kama wanasema kuna msemo fulani hivi wanasema mwendo wa kobe.
Mwendo wa kobe kwa sababu kobe mzee. Mwendo wa kobe ule. Kobe haishiwi mwendo. Japo mdogo mdogo lakini atafika.
Nakumbuka miezi kadhaa iliyopita Diamond alizungumza kwamba yeye sasa hivi anashindana na wasanii wakubwa huko Nigeria, wapi, hapa nyumbani nyumbani hawezi kushindana na wasanii wa hapa, yani nyumbani nyumbani kamaliza, anashindana na wasanii wa nje kama Nigeria, Marekani na mataifa mengine. Hii kauli ulionaje?
Kushindana kuna mara mbili. Kwanza wa Nigeria kushindana nao sisi wa Tanzania hakuna hata mwanamuziki mmoja anaweza kupambana na wa Nigeria.
Harmonize aliongea hiyo kauli.
Hawezi. Kama aliongea hivyo yuko sahihi.
Harmonize kasema kwamba yeye hajafikia level za kushindanishwa na wasanii wa Nigeria.
Kabisa kabisa, ameongea pointi kabisa. Ameongea pointi. Nikwambie bro. Wa Nigeria wako juu sana. Kwanza wa Nigeria sio waoga kama sisi wa Tanzania. Hata katika hizi tuzo kubwa kubwa wa Nigeria wanachukua, sio wanachukua kwa bahati mbaya. Sisi hapa kutuchukua Watanzania 10 Wenye simu za rununu, si unazijua hizo simu za rununu kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza ndio mnaita smartphone, Kiswahili zinaitwa rununu. Si kama TV, runinga au kisembusi, kingamuzi, kitu kama hicho. Sasa hizi zinaitwa rununu. Sasa ukiwachukua watu 20 wa Kitanzania waambie piga kula leo mwanamuziki wa Tanzania anagombea tuzo fulani huko nje, sidhani kama hao watu 20 hao utapata watu 10. Unaweza ukapata watu 5 na kwa maelekezo maalum au watu 10. Sasa wenzetu wa Nigeria wapo hivyo. Alafu wa Nigeria ndio maana hata ukiona Nigeria kaenda Uingereza, kaenda Amerika, amefanya show, watu ni nyomi. Nakupa takwimu za mwaka 2000 wa Nigeria waliokuwepo pale London Uingereza pale milioni 2 wapo pale Mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Sasa hivi ni mwaka 2000 na ngapi? Na tatu. Unajua wameongezeka wangapi? Kwa hiyo akaenda pale Burna Boy pale, akipiga show pale unategemea nini? Waingie watu 5,000 tu. Si balaa hilo linakuwa katika huo ukumbi.
Bado wenyeji wa pale.
Bado wenyeji wa pale sasa wazungu wachanganyike. Umeona? Kwa hiyo utakuja kukuta hata wale waliokuwepo Uingereza watampigia yule homeboy, waliokuwepo Marekani watampigia kula homeboy. Kwa hiyo kupambana na wanamuziki wa Nigeria ni ngumu sana. Na nikwambie hata Diamond amekuja kutoka kutokana na nini? Kuambatana na Davido Miaka ile kutoa wimbo number 1.
Miaka ile.
Sawa, alivyotoa wimbo number 1 ndio Diamond sasa dunia ikafunguka ikajua ala wale wenzetu wapo juu. Kwa hiyo kitendo cha kufanya na Davido ile imemfanya Diamond kidogo apande. Baadaye na zile video zake alizokuwa kutoa na wale jamaa wa South Africa wale nini, mambo yanaendelea fresh sasa hivi. Kweli amekwenda Marekani huko, anaenda kufanya hizo collab na video huko Marekani, itampa impact kweli, itampa impact. Lakini inatakiwa apambane kweli. Tusubiri hicho atakachokileta. Kitakubalika hiyo kimataifa? Anaweza kupambana hiyo kimataifa huko? Ni kweli kwamba anashindana na hao ni majiant na usubutu ni mzuri. Mimi huwa nampongeza mtu anayefanya usubutu kuliko yule anayeogopa moja kwa moja. Ni kweli, acha apambane, acha apambane, acha apambane ili tujue nini kitatokea. Tangu anaanza mziki ni mtu wa kupambana na ni mtu wa kufanya mabadiliko, kwa sababu kwenye Bongo Flava yeye amefanya mabadiliko makubwa sana. Watu video walikuwa wanarekodi na simu hizi za muziki. Watu wanarekodi video za muziki hizi kwa simu tu. Mtu anachukua simu yake anarekodi, weka hapo, maisha yanaenda. Lakini yeye kideo kinatoka. Lakini yeye akasema hapana. Ili hata video zako, nyimbo zako zipigwe kwenye station zingine za nje, kuna quality inayotakiwa. Na quality inayotakiwa tuwezi kuipata hapa. Kipindi hicho hata wakina Hanscana bado hawajaanza mambo ya shooting yao, kama wanafanya basi kwenye maharusi huko. Unaona? Lakini akatoka akaenda huko. Kwa hiyo na hata watu wa kwetu nao kina Hanscana hawa kina Kenny wakaona ala, kwa nini hela inatoka inaenda nje wakati sisi wenyewe tuna uwezo, isipokuwa labda ni vifaa tu na kujipiga blush kidogo. Kwa hiyo wamepiga blush, wameenda kuchukua vifaa, wameleta, sasa hivi wako full watu wa Bongo kwenye video. Ila kwenda nje ya nchi ni kutafuta radha na kutafuta mabadiliko makubwa na kutafuta ile ubora kutokana na jina la ile sehemu unaerekodia na ile kampuni unaerekodia. Kwa hiyo inakupa nafasi ya wewe kupata kupigwa kwenye station zile kubwa kubwa za radio na television.
Inasemekana kwamba jamaa anafukuzia tuzo ya BET.
Aha, yani kutokana na hizi collab anazozifanya kwamba ndio sababu kwamba aende kwenye BET, sio?
Aonekane kule duniani.
Kule duniani. Si ndio jambo zuri sasa. Tumpongeze kama ameliona hilo sawa. Ila sasa kufanya collab nao unaangalia unafanya na nani?
Eh?
Unafanya Sio collab tu kwa sababu mtu wa nje.
Collab tu.
Hata watu wa nje wenyewe wako wa chini au wamewazidi hata kina Rayvanny wapo juu kuliko wao.
Huyu ambaye anaitwa YG, unamfahamu huyu anayefanya collab na Diamond?
YG mimi namsikia. Namsikia. Sio mwanamuziki mdogo. Sio mwanamuziki mdogo.
Unafuatilia PTVTanzania